Nataka niwaulize Wakenya wote kwamba taifa la Kenya ni taifa ambayo inasimamia sheria na katiba, na hakuna mtu mmoja, hakuna mtu yeyote mwenye atafanya kinyume na sheria na katiba ya Kenya. We want a country based on the rule of law, and every citizen, irrespective of your size, religion, community, we are equal before the law. Each and every one of us must respect the law. Hakuna njia ingine ya kupeleka Kenya mbele. Hakuna njia ingine ya kuleta heshima na maendeleo katika taifa letu la Kenya. Ni kila mtu afuate sheria. Na hiyo kufuata sheria itaanza na mimi na wale wote. Ndio kila mtu ajue ya kwamba kuna sheria katika taifa letu la Kenya, na hiyo sheria ndio inaleta usawa. Na kufuata hiyo sheria ni vile tulipiga kura na tukaheshimu IEBC kama commission ambaye imetengenezwa na sheria ya Kenya kusimamia uchaguzi. Tukaheshimu IEBC ikatoa uamuzi wake. Mahakama ya upeo itatoa uamuzi wake. Kwa sababu sisi ni nchi ya kufuata sheria, pia tutaheshimu uamuzi wa mahakama ya upeo. Hivyo ndivyo tutakavyokuwa na nchi ambayo itakuwa ni nchi ya Wakenya wote, na hakuna Mkenya mkubwa na mdogo. Wakenya wote ni kiwango kimoja chini ya sheria na katiba yetu ya Kenya. And it is very important, even as we begin the journey as a nation, that we agree that Kenya is going to be a country based on the rule of law. That because we respect the law, we respect institutions that are set up by the law. That we will respect IEBC and its decisions equally. We will respect the decision of the judiciary because we are a country based on the rule of law and respect for all the institutions. That is the only way we will remain democratic. That's the only way we will remain a constitutional country, and that is the only way the citizens of the Republic of Kenya will be equal.